Kufunika sehemu gani za uso?
Mdomo na pua.
Je, unavaa mask kwa sababu gani wewe binafsi?
Kujikinga virusi vya korona.
Je, Mariam, unavaa mask kwa sababu gani?
Kwa sababu ya ugonjwa unavyoenea, watu waambukizana. Sasa afadhali uvae mask ndo upate kuepusha huu ugonjwa.
Je, mask unayovaa yatakana ifunike sehemu gani ya uso?
Pua na mdomo.
Ikiwa tushafunika pua na mdomo, sehemu gani nyingine tujitahadharishe tusiguse?
Kwa macho.
Je, wasiovaa barakoa, wasiovaa mask, unawashauri vipi ili wabadilishe hulka yao?
Naomba wavae mask manake ugonjwa ni kweli, watu wapuuzie, lakini ni kweli kuambukizana kuko, na ukivaa mask waepusha mwingine kumshikisha mwingine.
Je, ni mahali gani ambapo bila kuvaa mask utakuwa hauko katika hatarini ya kuambukizana virusi vya korona?
Chooni na chumbani.
Je, mask inafaa kufunika sehemu gani ya uso?
Inafaa kufunika mapua na mdomo.
Je, watu wengi unahisi wanavaa mask kwa sababu gani?
Kwangu wanavaa kwa sababu ya polisi.
Kwa wale wasiovaa mask ama kwa wale wanaovaa kwa kuhofia polisi, una maoni gani kwao? Unataka kuambia nini?
Nitawaambia wavae mask tujikinge na corona.
Kwa wale wasiovaa mask, wewe unawapa ushauri gani?
Nawaambia wavae kujikinga, si kuogopa tu polisi.